Hakuna cha mizizi, hakuna cha kizizi, hakuna chochote. Siri ya Saido Ntibazonkiza kupata nafasi ya kucheza kwa makocha mbalimbali ndani ya Simba ipo wazi. Nayo moja ni kujituma sana, mbili kutekeleza mpango kazi wa walimu, tatu uwezo wake wa kuwa mzuri katika kushambulia, yeye akiwa miongoni mwa viungo wa ushambuliaji, lakini pia off ball movement, kuwa na mikimbio sahihi pasi na kuwa na mpira, kwa maana ya kwamba kupambana vilivyo kurejesha mpira kutoka katika miliki ya wapinzani kurejea katika miliki ya Simba. Lakini lingine ni uwezo wake wa kufunga pindi anapopata nafasi ya kufanya hivyo, pamoja na kupiga mipira ya kutenga, penati, kona, faulo. Maeneo haya yote Saido Ntibazonkiza yuko vizuri sana. Lakini kubwa zaidi ni cha ziada alichonacho kichwani katika kuwasiliana. Ndio, yeye Saido Ntibazonkiza akiwa mzoefu, ashawahi kucheza Ufaransa, ashawahi kucheza Uholanzi na maeneo mbalimbali duniani, amekuwa na cha ziada katika kuwasiliana baina au kuwasilisha kile ambacho kocha anaelekeza kwenda kwa wachezaji wenzake pindi anapokuwa uwanjani. Yaani anakuwa kama kocha fulani hivi pindi anapokuwa uwanjani. Lakini kubwa zaidi ni uwezo wake hata wa kujitoa kafara, kwa maana ya kucheza faulo za kimbinu ili tu kulihami lango lao, ili tu kuhakikisha wapinzani hawaleti madhara kwenye lango lao. Huyu ndiye Saido Ntibazonkiza ambaye anapokuwa timamu wa kimwili basi ni nadra sana kwa kocha kumweka nje. Alishafanya hivyo wakati Simba ikiwa na mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, ikiwa na Saidi Selemani Matola, ikiwa na Robertinho, ikiwa na kocha wa muda Daniel Cadena, na sasa chini ya Abdelhak Benchikha, Saido Ntibazonkiza amekuwa miongoni mwa wachezaji nyota muhimu wa kutumainiwa na benchi la ufundi karibu katika kila mechi pindi anapokuwa timamu wa kimwili. Umri wake kwa sasa ni around miaka 37, lakini yeye anapokuwa uwanjani huonekana kana kwamba ni kijana wa miaka 20. Hukimbia sana muda wote, haswa kwa sababu kwa mfano katika mpangilio wa mwalimu Abdelhak Benchikha, lakini hata waliopita Robertinho na wengine ndani ya Simba, mara nyingi hutumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Yeye hupangwa eneo hili hapa, kwa maana ya kwamba katika wale viungo watatu wa ushambuliaji katikati huwapo yeye. Wakati mwingine wanapocheza mshambuliaji kinara anatarajiwa kwenda kuwasukasuka mabeki wa timu pinzani katika eneo la kati, lakini yeye anakuwa hachezi mbali eneo hili. Kasi yake, kujituma kwake, ile total commitment humfanya awe apatikane katika haya maeneo yote haya yote pindi wanapokuwa na mpira. Lakini wanapokuwa hawana mpira, yeye huwa hashindwi kurejea nyuma mpaka kuungana na viungo wao hapa wakati wa ulinzi katika kuhakikisha wanarejesha mpira kwenye miliki ya Simba. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Simba katika kuhakikisha kwamba hawashambulii kwa kushtukiza, hawafanyi zile counter attacks, kwa sababu wao mara nyingi humiliki zaidi mpira, basi maana yake timu inayozuia, timu pinzani ina uwezekano ikipata mpira ikapiga mipira ya kushtukiza na kuwaletea madhara kwenye lango lao. Kwa sababu hiyo, Saido Ntibazonkiza kama ilivyokuwa wenzake wengine kwenye safu ya ushambuliaji, basi hufanya kazi kubwa ya shinikizo, pressure. Ndio wanafanya pressing kule kule juu kwenye eneo la mpinzani kuhakikisha kama siku inyang'anye mipira hiyo, basi wapinzani wanafanya maamuzi wasiyoyatarajia, ikiwamo kuiosha ili itoke nje, kuiosha ili iangukie tena kwenye himaya ya Simba na kadhalika. Na katika kutekeleza hilo, Saido Ntibazonkiza huwa asiti kucheza faulo za kimbinu alimradi tu timu yake iwe salama. Mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kufikia mechi ya 10 ambayo yani namaanisha kabla ya mechi waliocheza dhidi ya Mashujaa na ambayo wanacheza leo dhidi ya Tabora United, Simba alikuwa amecheza hizo mechi 10. Saido Ntibazonkiza alikuwa amepata nafasi ya kucheza katika mechi zote. Mechi 10 amecheza mechi 10. Dakika 738. Katika dakika 738 Saido Ntibazonkiza akiwa kama kiungo wa ushambuliaji alifanikiwa kupiga mashuti 17. Mashuti 17 kwa maana majaribio ya kufunga. Ni ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu idadi hiyo ya mashuti ilimfanya awe wa pili tu kwa kufanya majaribio ya kufunga nyuma ya Jean Baleke ambaye hivi sasa hayupo ndani ya Simba, wamemalizana na Simba wakati wa kipindi cha dirisha dogo la usajili. Baleke alikuwa amepiga mashuti 19, lakini yeye Saido Ntibazonkiza alikuwa amepiga mashuti 17. Na katika mashuti yake 17, 12 alikuwa amelenga lango, na katika hayo 12 akawa amefunga mabao 4 na kutoa assist 1. Kwa lugha nyingine akichangia mabao 5 kwa ujumla kati ya mabao ambayo Simba walikuwa wameyafunga takriban 23 kufikia mechi ya 10. Huyu ni Saido Ntibazonkiza. Na katika mabao haya Mengi ni ya penati. Ni mzuri, anakuwa na utulivu katika kupiga penati, na matokeo yake Simba anapopata penati msimu huu tangu uanze 2023-24, yeye huwa ndiye mpigaji mkuu na huwahakikishia mabao Saido Ntibazonkiza. Lakini pia mbali na majukumu haya ya kushambulia, Saido Ntibazonkiza katika wale ambao wanaongoza kwa kucheza faulo za kimbinu, wanacheza faulo ili kuhakikisha wapinzani hawafanyi mashambulizi ya kushtukiza kuelekea lango lao na mwishowe kuwapa tabu akina Shemalon Fondo, akina Enoch Inonga Baka, Kennedy Juma Wilson, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala, na pia viungo wao wa ukabaji wakiwemo kina Kanuti, kina Mzamiru, kina Fabrice Luamba Ngoma. Basi yeye Saido Ntibazonkiza hucheza hizo faulo za kimbinu kwa ajili ya kulihami lango lao. Anashika nafasi ya 5 kwa kucheza faulo hivi sasa kufikia mechi ya 10 kabla ya mechi dhidi ya Mashujaa na kabla ya mechi dhidi ya Tabora United. Kivipi? Vinara kwa faulo ni beki Shemalon Fondo. Alikuwa katika mechi 10 ameshacheza faulo 15 Shemalon Fondo. Namba 2 kwa kucheza faulo za kimbinu alikuwa kufikia hiyo mechi ya 10 ni Kibu Dennis Prosper, alikuwa ameshacheza faulo 14, lakini faulo 11 Kibu Dennis Prosper. Baada ya Kibu Dennis Prosper faulo 11, anayefuatia ni Fabrice Luamba Ngoma faulo 9, halafu wanafuatia mabeki wa pembeni, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala pamoja na beki wa kulia Shomari Kapombe. Wote walikuwa wameshafanya faulo 8 na kushika nafasi ya 4 kwa faulo. Wanaofuatia katika nafasi ya 5 ni wawili, yeye Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama, walikuwa wameshacheza faulo 7 kufikia mechi ya 10. Yote ni katika kuhakikisha kile ninachokieleza mara kwa mara, kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kuelekea lango lao. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba iko katika hatua ya makundi. Ndio, mechi zote za hatua ya makundi walizocheza msimu mpaka sasa ni mechi 4, wakiwa kwenye kundi ambalo lina vinara ASEC Mimosas, wapo wao Simba, wapo Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini pia wapo Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Katika mechi 4 ambazo Simba amecheza, Saido Ntibazonkiza amecheza mechi tatu. Katika mechi tatu hizi amecheza kwa dakika 254. Dakika 254 akiwa uwanjani, Saido Ntibazonkiza amepiga mashuti 5, katika matano mawili yamelenga lango, amefunga bao moja Saido Ntibazonkiza. Ili bao moja alilifunga katika mechi aliyocheza dhidi ya ASEC Mimosas, lilikuwa ni kwa penati. Lakini pia mbali na mchango wake wa kufunga, Saido Ntibazonkiza ndiye mchezaji katika ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya Simba anayeongoza kupiga krosi nyingi kuliko wachezaji wote. Katika mechi hizo tatu alizocheza kati ya 4, yeye ameshapiga cross 16. Hii inamfanya awe namba moja kwa kupiga crosses kwa wenzake ili wapate nafasi ya kufunga. Anayefuatia kwa cross ni Shomari Kapombe, yeye amepiga cross 9. Kwa hiyo unaweza ukaona Saido Ntibazonkiza amemzidi anayemfuatia kwa kupiga crosses kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa cross 7. Ndio, 7 ukiongeza kwenye 9 pale ndio unapata 16 alizopiga Ntibazonkiza. Wengine wote cross, idadi ya cross zipo chini ya 16, ingawa baadhi yao wamecheza mechi 4, yeye amecheza mechi 3. Lakini katika kutengeneza nafasi za kufunga, Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wale wanaotengeneza nafasi nyingi zaidi. Amesha create chances, nafasi za kufunga 5. Hii haijalishi kama zimetumika vizuri ama la, lakini alimradi tu rekodi zinaonyesha ameshatengeneza nafasi 5. Shomari Kapombe cross 9, ameshatengeneza nafasi 6 za kufunga. Clatous Chota Chama yeye ametengeneza pia nafasi 6 za kufunga. Lakini Ntibazonkiza cross 16, chances 5. Unaweza ukaona kwa namna gani alivyokuwa mchezaji muhimu katika mashambulizi ya Simba. Hiyo haitoshi. Kwenye kuzuia je? Yaani kwa maana kwamba pale timu inapopoteza mpira halafu sasa inapambana kurejesha huo mpira katika miliki yao. Simba miongoni mwa wachezaji wanaotegemea sana kwa kutekeleza jukumu hili si mwingine ni pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kivipi? Mpaka sasa yeye ndo anashika nafasi ya pili kwa kupigania mipira zaidi pindi wapinzani wanapoimiliki na kuirejesha. Namba 1 ni Kibu Dennis Prosper ambaye yeye amepigania mipira mara 56, lakini kumbuka yeye Kibu Dennis Prosper amecheza mechi 4 zote za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Amepigania mara 56, amefanikiwa mara 25. Huyu Kibu Dennis Prosper ndio namba 1 katika kupigania mipira kuirejesha katika miliki ya Simba. Namba 2 ni yeye Saido Ntibazonkiza ambaye mpaka sasa kwa mechi hizo tatu kwa dakika hizo 254 ameshapigania mipira mara 42 Na kati ya hizo mara 42 karejesha kwenye miliki ya Simba mara 20 na kushika nafasi ya pili baada ya Kibu Denis Prosper katika kupora mipira. Unaweza kuona ni kwa namna gani Saido Ntibazonkiza alivyokuwa muhimu pia katika off ball movements, yani mikimbio pasi na mpira, mikimbio ya kuwania mipira ili irejee katika miliki ya Simba. Hiyo haitoshi. Katika dakika hizo 254 kuna kitu tunaita game involvement, kuhusika katika mechi. Licha ya kwamba upo uwanjani, unahusika vipi? Saido Ntibazonkiza kwa dakika hizo 254 amegusa mpira mara 150, na katika mara 150 alizogusa mpira katoa pasi 77 kwa wenzake. Huyu ni Saido Ntibazonkiza katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwa mechi ambazo tayari Simba ameshacheza. Lakini haya yote anayoendelea kuyafanya msimu huu ni mwendelezo tu wa kile ambacho alikionyesha msimu uliopita. Simba walimsajili Saido Ntibazonkiza kutokea Geita Gold katika nusu ya pili ya msimu. Alipotokea Geita Gold alikuwa katika mechi 15 za awali za msimu wa 2022-2023 alikuwa amefunga mabao 4, ametoa pasi saidizi za mabao 6. Lakini baada ya kutoa Simba kumalizia ligi ya msimu uliopita 2022-2023, Saido Ntibazonkiza aliifungia Simba mabao 13. Lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao nyingine 6. Kwa lugha nyingine alichangia Simba mabao kati ya mabao 75 ambayo Simba walifunga, yeye alichangia mabao 13 aliyofunga mwenyewe, halafu mabao 6 yatokanayo na pasi saidizi alizotoa. Jumla akawa amechangia mabao 19 kati ya mabao 75 waliofunga Simba. Saido Ntibazonkiza. Mwisho wa msimu, baada ya kutoa mchango huu ndani ya Simba, akaibuka kuwa miongoni mwa wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara kati ya wachezaji wawili, yeye na Fiston Kalala Mayele aliyekuwa Yanga, hivi sasa yupo Pyramids ya Misri, walimaliza akiwa amepachika mabao 17 kila mmoja na kutwaa kiatu cha dhahabu. Lakini pia alikuwa namba 2 kwa kutoa pasi nyingi saidizi za mabao kwa wenzake. Assist alitoa 12 na hivyo kuwa namba 2 pia nyuma ya Chama. Chama alikuwa ndo kinara wa kutoa assist ligi nzima akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 14. Namba 2 akawa yeye Saido Ntibazonkiza, assist 12. Huyu ndiye Saido Ntibazonkiza. Mchango wake mwingine hauonekani moja kwa moja kwa namba, kwa sababu huwa ndiye anahamasisha sana wenzake pindi timu inapoelekea kana kwamba inakwenda chini kutokana na mwenendo wa mechi. Ndio sasa Saido Ntibazonkiza hupambana mno katika kukimbia kwenda kila mahala uwanjani kuhakikisha wanarejesha mpira pindi unapokuwa kwa wapinzani kama nilivyotoka kueleza. Lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kutenga humfanya mara zote awe miongoni mwa wachezaji muhimu muhimu sana kwenye benchi la ufundi la Simba. Kama ni uchawi, kama ni kizizi, miziziology sijui, basi hicho kitu hicho si kingine isipokuwa ni hiki nilichotaka kukifafanua kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ambaye umri wake kwa sasa kama nilivyotoka kueleza awali ni around miaka 37. Mchezaji muhimu ndani ya timu ya taifa ya Burundi, lakini mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba kutokana na mchango wake huu mpaka sasa. Hivyo inakuwa ngumu sana pindi anapokuwa timamu wa kimwili kukosa nafasi mbele ya makocha ndani ya Simba, akiwamo huyu wa sasa Abdelhak Benchikha na wengineo ambao walishapita hapo kabla. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.